Ally Kamwe hafiki Christmas.
Ally Kamwe Young Africans mchungaji.
Hafiki Christmas, nafasi yake itapata mtu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo anaendelea kuchukua nafasi. Mambo ni mengi sana, Young Africans na Tabora ni kama mambo yamekuwa si shwari. Hatimaye Tabora wanamtaka Ali Shabani Kamwe, wamempa saa 24 kwenda kuomba radhi kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Paul Chacha. Kipi ni kipi? Mambo ni mengi sana. Wekundu wa Msimbazi Simba kushuka dimbani dhidi ya Al Masry. Nipo na mchungaji hapa, mambo yapoje? Atatueleza hapa. Bwana mchungaji, upo vizuri?
Tuko vizuri, Mungu ni mwema sana.
Na mambo yanasonga.
Mambo yanasonga na mambo yanakwenda. Yeah.
Mvua ni ishara gani kuelekea katika mechi ya kesho?
Ushindi wa Simba. Simba kufanya vizuri. Ukiona ishara hii ni ishara ya ushindi. Yeah.
Tabora United wanamtaka Ali Shabani Kamwe kumpa saa 24 kwenda kumwomba radhi mkuu wa mkoa wa Tabora. Kilichotokea jana kwa Ali Shabani Kamwe pamoja na mkuu wa mkoa wa Tabora, mchungaji, umekiona na tambo za watu wawili umeziona. Ni haki ama Ally Kamwe ni wazi amemkosea mkuu wa mkoa wa Tabora?
Kwanza kilichofanyika, Ally Kamwe inabidi amuombe msamaha mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni habari nyingine. Ni mwenyekiti wa ulinzi wa mkoa. Kitendo cha Ally Kamwe kumjibisha mtu kama yule. Yule ni mteule wa rais. Mteule anamwakilisha Mama Samia pale Tabora.
Wa rais
Wewe huwezi ukakaa ukasema we Chacha wewe unaonea wivu. Anamshushia azi mkuu wa mkoa. Kwa hiyo dada yule aliyesema kwamba apewe masaa 74, mimi nasema angechukuliwa sheria.
Ally Kamwe.
Ya achukuliwe sheria za kinidhamu ili iwe fundisho kwa msemaji mwingine. Kitendo ambacho amezungumza jana leo cha kumsema mkuu wa mkoa vile, inabidi achukuliwe sheria, sio kuomba radhi tu, na sheria achukuliwe.
Mkuu wa mkoa ameweka wazi, wachezaji wake wamepokea meseji na kusema kwamba wakilegeza mechi dhidi ya Young Africans basi wakitoka watakuwa wana fungu lao. Mchungaji, ni wazi Young Africans ni kama wameshapitisha bahasha.
Yanga ukishaona yani ukiona Yanga wanahangaika yote, unajua Yanga shafeli. Yanga akifeli tunamjuaga ndo anavyohangaikaga hivi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Ally Kamwe kitu ambacho amekifanya jana, mimi kwa kweli hakajanifurahisha na akileti picha nzuri kwenye jamii. Alafu image ya Yanga na mtu aliyezungumza ni vitu ambavyo endelea. Kwani angeachana naye angefocus kwenye mambo ya timu yake, kuna mtu angesema kitu. Lakini unapomuingiza kiongozi mkubwa kama yule, haileti picha nzuri. Na kuhusu ushindi wa kesho, Yanga Afrika shagundua mechi itakuwa ngumu. Kama mechi itakuwa ngumu afanyeje Yanga Afrika? Ndio mbinu kama hizo. Wawatoe nje ya mchezo. Yaani wanawatoa nje ya mchezo viongozi pamoja na washabiki wa Tabora na wachezaji kwa kutumia focus kama hiyo. Zile ni mbinu ambazo wanajaribu kuzitumia.
Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda kulipa kisasi mbele ya Tabora?
Kesho lolote linaweza katokea. Sababu Yanga nayo imejizatiti. Yanga mimi nataka afungwe au atoe sare.
Yanga
Ya afungwe au atoe sare. Lakini ukiangalia kwa mechi ya kesho ni kwamba wale wamejizatiti. Sio, umeelewa mpaka hapo? Yanga kafungwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili anataka asipoteze. Kwa hiyo ndio maana anatumia nguvu kubwa kiasi kile. Na swala kusema amepenyeza hela kwa wachezaji, kwa Yanga hiyo shangai haishangazi.
Mkuu wa mkoa ni kama ameshtukia na kuagiza vyombo vya rushwa kuanza kufanyia kazi.
Vichunguze. Na ukiona hivyo ni kweli. Ukiona mpaka anasema hivyo ni kweli, labda kuna ukweli, ndio maana anasema vyombo vya ulinzi vichunguze. Lakini kwa jumla Yanga ndio michezo yake. Hajaanza leo. Ile mechi na JKT alifanyia hivyo Yanga akakwama. Ndio maana mechi ikawa sare. Kwa hiyo mechi ya kesho mnategemea mechi inaweza kwa Yanga akafungwa au ikawa sare. Yeah.
Kwa namna ambavyo sasa Young Africans wanahitaji ushindi kwa aina ya kutetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa kauli za Ali Shabani Kamwe si mara moja wala si mara mbili, ameitwa sana katika kamati ya maadili. Vipi kwa aina ya TFF, vitu ambavyo wanavifanya Ali Shabani Kamwe ni kama vimezidi. Mchungaji, unaliona hili?
Muda wote. Yaani yule kwanza ana kesi na TFF bado maamuzi bado. Pili anazidi kuharibu. Kwa sababu alivyoenda kule kauli alizotoa zile kwa kiongozi, hapo yeye anajiita kiongozi.
Ally Kamwe kwani si kiongozi wa Young Africans?
Anajiita kiongozi. Sio kiongozi yule.
Ni kama amejivisha majukumu.
Ya, kajivisha ukubwa. Na yule mtoto anapenda sana mambo ya ukubwa.
Ali Shabani Kamwe.
Anapenda ukubwa. Lakini ukubwa utafuta ataupata. Lakini kwa sasa hivi ukubwa hajaupata. Yule ni msemaji. Na usemaji inabidi vitu ambavyo klabu amesema Wewe ndio uende ukavitoe. Ila amejivisha joho la ukubwa. Ndio maana jana anasema eti mkuu wa mkoa anaweza kama una wivu Ali Kamwe. Eti ananionea wivu. Amuonea wivu yeye kama nani?
Anasema mkuu wa mkoa anatafuta umaarufu.
Kweli sidharau yule, anamdharau mkuu wa mkoa. Nasema sheria lazima ichukue mkondo wake. Ali Kamwe achukuliwe sheria. Huwezi mkuu wa mkoa ukasema vile eti anamuonea wivu yule. Eti anataka achukue umaarufu kupitia yeye kama nani? Mkuu wa mkoa mtu mkubwa sana. Mkuu wa mkoa ni mteule wa rais. Ni badala ya nani? Ya rais pale unavyomuona.
Mkuu wa mkoa.
Ya, alafu ni mkuu wa usalama wa mkoa ule. Kwa hiyo anavyosema vile anataka umaarufu kupitia yeye. Yeye hajui kwamba yuko chini ya nani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Ali Kamwe maneno yale wa kusema eti aombe msamaha mimi sitaki. Achukuliwe sheria ili sijirudie. Yeye.
Watu wengi wanajiuliza kwa nini wanakuwa ni wasemaji wa Young Africans tu. Manara naye amekuwa na tabia hiyo. Watu wamesema kwamba ama watu wanauona mwisho wa Ali Shabani Kamwe pale Young Africans huenda ukawa si mzuri.
Nikwambie kitu. Kuna mzee mmoja miaka hiyo. Yeye baada ya kijana kumkosea, yule kijana wakati anaomba samani, mzee akasema mimi sikusamei. Yule kijana akaanza kumkimbilia. Kumkimbilia yule kijana, anashika kanzu, kanzu ile ikachanika. Akasema yani kule umenitukana. Huko umenifuata unanichania kanzu yangu. Ndio Ali Kamwe hiyo. Huko una kesi FF haijaisha, unaibua mengine. Sikio la kufa lisikii dawa. Muda ukifika wa kutoka kwenye taasisi ndio watu wanatoka kwa design hiyo. Kwamba unasukumwa tu useme maneno mabaya utoke. Useme maneno mabaya tu utoke.
Kwamba mchungaji Ali Kamwe
Laana zinamsukuma yule. Kuna laana ya nani inamsukuma bado ya kocha wa zamani wa Simba Mgunda.
nyakati zake ya nani?
Yeye akasema mwachia Mungu.
Alivyomuita Juma Mgunda alifananisha na andazi.
Yani yeye na andazi. Kwa hiyo zile laana bado zinafanyaje? Zinaendelea kwa juu. Maisha ni nini? Ile nafasi alionayo kumbuka, kuna watu wengi wanaitaka ile nafasi. Umeona? Jamaa yangu naye anataka ile nafasi yake.
Hivi vitu Young Africans hawavioni.
Bado hujanielewa. Kuna jamaa anaitaka ile nafasi yake. Tena yuko Yanga Afrika pale pale. Na jamaa yangu yupo.
Yupi huyo? Unaweza kutufungulia kodi?
Na anasema hivi, kwa dalili hizi ndugu yangu atapata nafasi ya Ali Kamwe. Ali Kamwe hana miezi mitatu.
Kwamba shughuli ya Ali Kamwe Young Africans imekuwa
Bado hujanielewa bado wewe. Jamaa yangu ile nafasi Ali Kamwe anayoitaka ishafikia mwisho, anaipata.
Ni nani huyo mchungaji?
Yeye anasema rafiki yake ni engineer. Ali Kamwe hana miezi mitatu, ile nafasi itapata mtu.
Ni nani huyo?
Ngoja nirefushe muda. Ali Kamwe hafiki Christmas.
Ali Kamwe Young Africans mchungaji.
Hafiki Christmas, nafasi yake itapata mtu.
Christmas yani unamaanisha mwaka huu.
Ya, hafiki Christmas, nafasi Ali Kamwe itapata mtu. Nakwambia kweli.
Wapo wengi wakina Priva.
Na jamaa yangu ndio atachukua ile nafasi pale.
Wapo wakina Jimmy Kindoki.
Nasema jamaa yangu ndio atachukua ile nafasi pale. Ali Kamwe hafiki Christmas, nafasi itapata mtu. Atarudi kwenye uchambuzi.
Anarudi kwenye uchambuzi. Maono yanaonyesha.
Na ili ahakikishe kwamba mchungaji wa Simba akasema. Na ili ajue kwamba mimi nikisema kitu kinakuwa. Kabla ya Christmas. Kabla ya Christmas utakuja kuniambia mchungaji alisema. Mimi naona, najua kwamba huyu watu wanauliza wewe kama nani? Mimi kama unavyoniona. Watu wananiuliza wewe kwani umekuwa Mungu? Mimi kama unavyoniona mimi naona. Wewe kama huoni ni wewe. Ali Kamwe asipobadilika Christmas nafasi yake anachukua mtu. Na mimi nakwambia. Na jamaa yake ana troti, yeye hajui.
Jamaa yake huyo.
Ana troti kuchukua nafasi yake. Nasikitika kijana mdogo ndio anatafuta maisha lakini anaharibu wewe, anajaribia.
Tuma zimekuwa nyingi sana.
Ewa, mdogo wangu umenielewa. Mdogo wangu ndio unachokupendea umenielewa. Tuma zinaongezeka.
Kwa nini kila siku Ali Kamwe?
Wewe tu. Kwa sababu hii tuma ya mkuu wa mkoa.
Na mkuu wa mkoa ni mtu
Na hujanielewa. Mkuu wa mkoa ni yeye ni mteule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Ali Kamwe kitendo cha kumnyosha kidole yule na wenye akili sasa. Sikazungumza yule, wenye hekima zao. Wewe unaendelea kuisifia timu yako. Mkuu wa mkoa mgusi. Watu mamlaka siku zote usiziguse. Bwana unanielewa? Hata kama unajua kuzungumza vipi, mamlaka usiguse. Ndio maana Biblia ikaandika, heshimuni mamlaka zilizowekwa.
Mchungaji Ali Kamwe ana vitu vya kujifunza kwa Ahmed.
Bado inarudia tena. Biblia imeandika heshimuni mamlaka zilizowekwa. Sasa wewe kama uheshimu utatoka. Mkuu wa mkoa Chacha unamwambia eti anatafuta umaarufu kupitia mimi. Yaani mteule wa rais anatafuta umaarufu kutumia kwa Ally Kamwe. Umeona sasa mtoto yule? Kinywa kinakutoa kwenye reli. Kinywa kinakupa kazi. Kinywa kinakupandisha na kinywa kinakushusha. Kinywa kinamshusha Ally Kamwe. Uwezo kumgusa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa kuswagi. Si unanielewa lakini ninavyokuambia.
Mimi ninakuelewa vizuri tu mchungaji.
Ally Kamwe hajui kwamba kinywa, narudia tena, kinampandisha mtu. Kinywa alafu kinakushusha.
Nimekuuliza swali.
Maneno ya kwako mwenyewe yanakutoa katika njia.
Nimekuuliza swali wasemaji.
Mimi nasikitika kwa sababu ni ndugu yangu, wewe hujanielewa.
Kumbe Ally Kamwe ni ndugu yako.
Ndugu, nasikitika kwamba kinywa chake kinataka wewe una kesi bado nyingine huku mbichi.
Ndio maana unasikitika.
Haijaisha.
Aliyekuwa kwenye kamati ya maadili.
Haijaisha, ni mbichi. Bado unakuchokoza nyingine tena mamlaka mengine. Wewe unatafuta nini? Kwani wewe nguvu bebwa vile? Kwa sababu yeye shida yake anasema anaonea wivu kwa ule msafara aliopita nao. Yaani yale mapokezi aliyopata anasema mkuu wa mkoa anaonea wivu. Kwani angeuchuna tu Ally Kamwe? Unauchuna tu. Mechi inaisha unaendelea shughuli zako. Narudia tena, yule ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. Ally Kamwe, Ally Kamwe nakuita mara tatu. Ally Kamwe nakuita mara tatu. Usipende kugusa mamlaka. Hizi mamlaka ambazo zimewekwa na Biblia imesema msipende kuchezea mamlaka zilizowekwa.
Hata Biblia imeandika. Kwa nini Ally Kamwe
Mziheshimu. Sasa yeye anachezea mamlaka. Sasa Desemba ni Mungu kumwombea tu. Ama afungiwe au namba nafasi yake achukue mtu mwingine pale Yanga Afrika. Na namuona mtu pale ana troti. Tena rafiki yake kweli.
kuimendea nafasi yake?
Sasa anatamani kusema endelea, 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 endelea ili achukue ile nafasi.
Sikio la kufa lisikii dawa, kama alivyozungumzia mchungaji kuhusiana na Ali Shaban Kamwe na mkuu wa mkoa wa Tabora. Mchungaji, mapema siku ya leo barua ya Young Africans kasi imetoka na kasi kuwapa TFF pamoja na bodi ya ligi siku 10 za maangamizi, tunaweza tukasema hivyo. Ni hatihati Young Africans kupata ushindi kwenye hili jambo.
Kwanza Yanga wanataka kutoka kwenye kii. Sisi tuna mechi yetu kubwa kesho. Tuna mechi ya kitaifa, tuna mechi ya wana Afrika Mashariki. Kwa hiyo Yanga kututoa kwenye kii, tuingie kwenye kii nyingine. Hiyo hatuingii. Swala la barua waendelee nayo. Sisi tunaangalia kesho tutashindeje. Mpanzu atafungeje? Ateba atafungeje? Mukwala atafungeje? Ahoua ile faulu ataipigeje? Ndio vitu ambavyo tunaangalia kesho. Lakini swala la kuambiana mambo ya barua, Yanga wanataka tutoke kwenye njia. Na nyinyi oga mnatumwa. Nyinyi si mnatumwa, najua kwamba mje tutoke kwenye njia. Kwenye njia si hatutoki. Sisi shida yetu kubwa tunataka tuvuke twende nusu fainali.
Na inawezekana.
Ndio kazi kubwa. Na inawezekana, na hiyo ipo, uwezo tunao. Uwezo tunao. Hila tunazo. Mabadiliko tunayo ya kusababisha twende nusu fainali. Tumechoka kuitwa wana mwaka robo.
Mchungaji, shukrani.
Bado shukrani ya nini? Tumechoka kuitwa mwaka robo. Sisi tunataka tuvuke, na Simba tunaivusha. Wana Simba watu wanaivusha Simba. Wanachama wanaivusha Simba. Viongozi wanaivusha Simba. Wachezaji wanaivusha Simba kuipeleka nusu fainali. Miaka 6 tumechoka. Ndio maana safari hii kila siku kunisikia mimi naomba tu.
Ni kama mchungaji leo umekuja kwa jazba.
Leo sio jaziba. Leo kazi yangu kubwa ni kuivusha Simba iende nusu fainali.
Una kazi kubwa ambayo umepewa kwa haya masaa yaliyobaki.
Bwana hukumu umenielewa vizuri. Umenielewa mdogo wangu. Ndio sema ninachokupendeaga, umenielewa. Masaa leo baki mimi ni kufunga na kuomba. Ndio maana tokea asubuhi media zote nilizokutana nazo mimi ni kuomba tu. Ni kuomba tu. Je, ifunguke, Simba iende, Simba ikafanikiwe, watu wakiiona wakafurahi, Waafrika wakafurahi, Watanzania wakafurika, wakafurahi, Wanaafrika Mashariki wakafurahi, washabiki wa Simba wakafurahi, Simba ivuke.
Mchungaji. Mchungaji, ni kama maono ya mbele umeyaona, ndio maana unakuwa na furaha.
Furaha ni kubwa, maana naiona Simba imevuka.
Unaiona Simba imevuka kijicho la kiroho.
Hivi furaha nilionayo moyoni, kwa sababu nyinyi hamuioni. Mimi nimeiona Simba ile kwa maombi tokea jana, ambayo naomba.
Umeiona Simba?
Leo siko kuchambua, leo ni mambo tu ya Simba tu, maono ya Simba tu.
Mambo ya Simba.
Mambo ya Simba tu. Mambo ya Yanga wachie Yanga na matatizo yao. Kwanza kwenye mechi ya kimataifa wapo, kwa hiyo sisi hatuwajui hao.
Unacheza saa 1, Young Africans anacheza saa 10. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans akishinda mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania Bara ni kama zinaendelea kuwa chachu, na Young Africans wanasema wanazisubiri alama zao tatu kule kasi. Ni wazi ubingwa msimu huu ni mgumu sana mchungaji.
Mambo ya kasi achana nayo. Mimi nakwambia ukweli. Mechi ya kesho ya saa 1. Sisi tusubiria Elie Mpanzu ndani ya box.
Unamsikia?
Sio unaelewa mpaka hapo? Ateba ndani ya box. Mukwala ndani ya box.
Ni kama mchungaji unaiona mechi ya kesho
Kibu Dennis, Kibu D Norway akiwa anazingiza. Alafu Elie Mpanzu naye akiwa anazingiza, zinatumbukia katikati mle. Faulu namuona kabisa pale.
Jean Charles.
Jean Charles Ahoua akiwa ametengewa mpira. Alafu kitu kinaenda kushoto.
Ni kama unaitangaza mechi vile.
Ah bwana, inaitangaza vile.
Kama
Simba hii bwana inatia raha.
Simba
Simba hii. Sasa Simba ikifunga ikienda nusu finali.
Lakini Al Masry si wa kuchekea mchungaji.
Nisikilize nikwambie. Sisi tumecheza na kaka zao. Sisi tumecheza na Wydad kwenye uwanja wa nani? Uwanja wa wanaitwa nani ule wa tano?
Julai 5
Julai 5 tumecheza pale. Uwanja unaingiza watu 90,000. Mohamed wa tano. Tumecheza kwenye dimba kubwa. Kubwa kuliko yote Cairo. Simba Sports Club inatoa sare. Tumeenda kucheza Libya Tripoli. Watu mpaka wameangalia kwenye senyenge walivyojaa. Simba ameenda kutoa sare. Kesho tena kesho. Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi.
wa Msimbazi.
Kesho tena Simba anaenda kukiwasha ndani ya Ismailia.
Mchungaji, shukrani.
Asante sana. Mungu ibariki Simba Sports Club. Mungu wabariki wanachama wote wa Simba. Mungu wabariki washabiki wote wa Simba. Mungu mbariki Mohamed Mo na mkabidhi mikononi mwako. Ibariki timu ya Simba. Bariki benchi la ufundi na mwalimu, wakurugenzi wote wa Simba Sports Club, CEO wa Simba, msemaji wa Simba, benchi la ufundi la Simba, wachezaji wa Simba, mmoja mmoja, kuanzia beki namba 2, beki namba 3, makipa, viungo na wafungaji. Mungu kesho ukatufurahishe tena, ambao tunakuombaga kila siku. Siku ya kesho, kesho ikawa siku ya ushindi. Mungu naikabidhi Simba mikononi mwako. Mungu ninakuomba, aibu hii isitupate tena. Aibu ya kuishia robo finali isitupate tena. Tukapate furaha, tukaona Simba imevuka kama Wanaisraeli walivyovuka kwenda Kanani. Simba nayo ivuke kwenda nusu finali, na watu wote waseme amen.
Amen.